Karibu sana mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo kwenye kipindi cha Tumwimbie Bwana asubuhi ya leo, nikitumainia kwamba umeamka salama na unaitazama TBC1. Baada ya kumtumikia Kaisari kwa siku sita, leo ni siku ya saba tunamtumikia Mungu ama tunampa Mungu yaliyo yake Mungu. Mimi naitwa Festus Makerubi, mtangazaji wa kipindi hiki, na hiki kipindi kinaitwa Tumwimbie Bwana. Waimbaji ambao wako tayari kabisa kutuimbia siku ya leo ni waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia kutoka parokia ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Wanakuja na wimbo wanasema, mshukuruni Baba wa milele aliyeko huko juu. Mpiga kinanda wao mzuri kabisa na maarufu katika upigaji wa nyimbo za kanisa, Barnabas Byabato atakipapasa kinanda vizuri kabisa, utaupata ujumbe. Kutoka jiji la Dar na kwenda jiji la Tanga. Tanga mmeamkaje? Korogwe, Lushoto na kwingineko. Natumaini mnashangilia katika Yesu asubuhi ya leo na mnabarikiwa sana. Waimbaji ambao watakubariki na midundo moto moto. Nikisema midundo moto moto ni kweli, maana kwa Yesu kuna midundo yote na tunaweza kucheza hivi, unaweza kufanya hivi. Basi ni waimbaji wa kwaya ya Makorora kutoka pale Tanga, wanakuja na wimbo wanasema, Bwana ni jabali langu. Mimi hapa Bwana studio ni jabali langu. Wewe Bwana wako ni nani? Basi utaupata ujumbe mzuri kabisa. Kutoka jiji la Tanga nipo jijini Dar es Salaam, kisima cha waimbaji. Na wakuta waimbaji wengine ni kwaya ya SDA kutoka sehemu za Manzese, wanasema piga tarumbeta, piga na kinubi. Mtazamaji, watakubariki sana kwa tabasamu lao zuri. Hakika wanatabasamu kutoka rohoni, na nasema kwamba kama binadamu tunaweza kutabasamu vizuri, je, malaika huko mbinguni wanatabasamu vipi? Mimi sijui. Basi utapata ujumbe mzuri kabisa kutoka waimbaji hawa wanaofuatia hivi sasa.
Shukuruni Mungu Baba wa milele, libarikini jina lake, imbeni kwa shangwe kubwa, mtukuzeni Mungu.